Karibu katika chaneli hii ya Kuku Farm. Ni chaneli ambayo inakupatia elimu kuhusiana na masuala yote kuhusu ufugaji wa kuku, changamoto, fursa, wateja pamoja na vitu vyote ambavyo vinahusiana na jinsi ambavyo unaweza ukapunguza ili kusudi uweze kufanya vizuri katika ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji wa kuku. Ni kazi ambayo of course naipenda na inanifanya kila siku niwe na motivation ya maisha. Siku ya leo tunaenda kujifunza sababu ambazo zinasababisha wafugaji wengi wasiweze kufanikiwa katika ufugaji wao au katika biashara ya ufugaji wao. Nikupe sababu nne ambazo zinasababisha wafanyabiashara au wafugaji wengi wasiweze kustawi katika biashara zao. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha wafanyabiashara wasiweze kufanya vizuri au biashara zingine zinakufa kabisa ambazo wanazianzisha. Sababu ya kwanza ni kutokutambua biashara ambayo unaingia kuifanya kwenye ufugaji. Ndugu yangu, naomba nikwambie kwamba kwenye ufugaji wa kuku kuna biashara nyingi sana ambazo unaweza ukazifanya. Kama mtu hajui biashara gani anatakiwa afanye, anaweza akaingia akajikuta anafanya biashara moja, kumbe alitakiwa afanye biashara fulani ambayo ingeweza kumletea matokeo makubwa zaidi. Kwa mfano, kwenye biashara ya kuku kuna biashara nyingi sana, kama vile kuna biashara ya kuuza mayai, kuzalisha mayai kutoka kwa kuku wako. Kuna biashara ya kuuza nyama kutoka kwa kuku wako. Kuna biashara ambayo ya kuuza vifaranga. Kuna biashara ya kuuza vyakula vya kuku. Kuna biashara ya pembejeo kuhusiana na masuala ya kuku kama vile kuuza dawa pamoja na chanjo, vile vile kuuza feeders na kuuza drinkers. Hizo zote ni biashara ambazo zinapatikana kwenye ufugaji wa kuku. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unataka kuingia kwenye ufugaji, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukiangalie ni kujua your Nike business ni ipi kwenye hiyo biashara ambayo unaingia kuifanya. Ukishalitambua hilo na kujua kwamba mimi naingia kwenye ufugaji wa biashara ili niweze kufanya biashara labda kuhusiana na masuala ya nyama. Kwa hiyo intention yako kubwa itakuwa ni kuzalisha kuku ambao watakizi vigezo ambao vinatakiwa ili kusudi waweze kuingia sokoni na kufanya vizuri. Sababu ya pili ambayo inasababisha biashara nyingi zisifanikiwe katika ufugaji wa kuku ni kushindwa kudhibiti magonjwa. Hii ni sababu ambayo ni kubwa sana, japo wengine anaweza akaiangalia kwamba ni sababu ambayo tunaweza ikaenda kuchukua dawa mahali na kuja kuwapatia kuku wangu akaendelea vizuri. Ndugu yangu, kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba kati ya maeneo ambayo ni ya muhimu kuyafanyia kazi katika ufugaji wa kuku ikiwemo na hili eneo la magonjwa. Kwenye magonjwa kuna nini? Kwanza unatakiwa ujue namna magonjwa yanavyoingia katika shamba lako au dalili zake uweze kuzifahamu. Vile vile unatakiwa ujue chanjo au dawa ambazo unatakiwa apatie kuku wako. Vile vile inakubidi uwe na mtaalamu ambaye atakusaidia wewe kama kuna magonjwa ambayo yanaibuka uweze ukayajua. Huyo mtaalamu atakusaidia wewe kuweza kutatua hizo changamoto na kuweza kufanya vizuri. Ya tatu ambayo inasababisha biashara za watu ziweze kufa au kutokufanya vizuri ni kushindwa kuwa na wateja wa kudumu. Hii ni changamoto tena nyingine ambayo inasababisha wafugaji wengi wasifanye vizuri kwenye biashara zao. Kwa nini nasema hii ni changamoto? Kwa sababu kuna wakati unaweza ukazalisha bidhaa nzuri sana ambayo inavutia sokoni, lakini kama haujaweza kuchagua biashara ambayo unaingia kuifanya kwenye ufugaji itakuwa ni changamoto. Kama haujachagua eneo lako la biashara kwamba unazalisha kitu gani, au wateja watakuwa wanakuja leo, kesho anaondoka, anakuja leo, kesho anaondoka. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba wewe haujajikita eneo moja ambalo unaweza ukaisimamia ili uweze kuwavuta wateja wengi zaidi na uweze kufanya vizuri katika uzalishaji wako. Sababu nyingine ya nne na ya mwisho ambayo naweza nikasema kwamba ni sababu nyingine ya muhimu ni gharama za uzalishaji kuwa kubwa kuliko mauzo ambayo unafanya baada ya huo uzalishaji kuisha. Kwa nini nasema hii ni sababu mojawapo ya biashara nyingi kufeli? Kuna wafanyabiashara wengi au wafugaji wa kuku ambao wameingia kwenye ufugaji wa kuku, Lakini kuna wakati kuto kujua kwamba kuna wakati malighafi yanaweza yakapanda, kuna wakati malighafi yanaweza yakashuka, kuna wakati soko linaweza likahitaji bidhaa fulani, kuna wakati linahitaji bidhaa ya aina fulani. Kwa hiyo kama mfugaji hajui kwamba wakati gani bidhaa au malighafi yatapanda ya uzalishaji, itakuwa ni ngumu sana kwake kuweza kufanya vizuri katika uzalishaji wake. Kwa hiyo hizi ni sababu nne ambazo nimekuandalia siku ya leo, lakini kuna sababu nyingi sana, lakini kwangu mimi nimeona hizo ni sababu ambazo ukiwa nazo makini kama wewe haijalishi unaingia kwenye ufugaji, haijalishi ulishaingia muda, ukizifanyia kazi kwa usahihi kabisa, naamini zitaenda kukusaidia kiupande mwingine. Nimekutolea hizo sababu nne. Sababu ya kwanza nimesema ni kuto kutambua biashara yako unafanya aina gani kwenye ufugaji wa kuku, your Nike business, kuto kuitambua, lakini pia kutokuweza kudhibiti magonjwa ambayo yanatokea kwenye shamba lako au kwenye biashara yako ya ufugaji wa kuku. Lakini pia sababu ya tatu, kutokuwa na wateja wa kudumu ambao wanakuja kununua bidhaa kwako. Lakini pia sababu ya nne, kuongezeka au kupanda kwa gharama za uzalishaji. Haya mambo manne ni mambo ambayo ukiyachukulia serious yataweza kusaidia sana wewe kuepukana na changamoto ambazo wafugaji wengine wanazipata na wanashindwa wafanye nini ili kusudi waweze kuzalisha bidhaa ambazo ni nzuri kabisa na zinatakiwa sokoni. Usisahau kusubscribe, share hii video kwa wengine, kwa rafiki yako, ndugu yako, ili kusudi aweze kupata pia mafundisho kama yupo interested katika ufugaji wa kuku na anataka jifunze zaidi. Yangu naitwa Lembo Kija, ni mhusika mkuu katika hii channel ya Kuku Farm On. Kwa hiyo kama utakuwa una changamoto yoyote, unaweza ukanitafuta kwenye namba yangu ambayo ni 0656371244. Asanteni sana kwa kusikiliza. Tukutane katika video nyingine ambayo itakuwa inapatikana muda si mrefu.